Mbinguni na mwili. Sheria ya mbinguni inakataa. Sheria ya ulimwengu wa roho inasema kila anayetaka kuingia kwenye ulimwengu wa roho ni lazima awe roho. Na ndio maana hauwezi kuepuka Roho Mtakatifu. Huwezi kufanya vita vya kiroho bila Roho Mtakatifu. Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Alafu 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sikiliza vizuri, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake amekataa, hatupigani kimwili. Anasema ni juu ya falme, mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Wapi? Uko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho uko wapi? Ndani wapi? Ngoja nikwambie, moja, tunahitaji kujua ulimwengu wa roho unaozungumzwa kwenye Biblia sana uko wapi? Tunawezaje kuingia ulimwengu wa roho ambao hatuujui? Tunapigana katika ulimwengu upi? Wa roho. Wa wapi? Uko wapi? Kwa sababu hii vita ya kiroho ina eneo la kupigania, linaitwa ulimwengu wa nini? Wa roho. Wewe unapiganaga kutoka wapi kwenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema japokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Jamani, bado hujaelewa mpaka hapo? Ijapokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kivipi? Vaeni silaha zote za Mungu. Mungu ni roho. Silaha za Mungu zinakuwaje? Haziwezi kuwa za kimwili, lazima ziwe za kiroho. Ijapokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika roho. Pale amesema katika Mungu, hata kuangusha ngome. Ngome ya kwanza ni mawazo. Kwa vita inapigana kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaonaje kwenye nafsi? Namna unavyowaza, mtazamo wako wa ndani unaamua hali yako ya nje. Usipobadili namna ya kuwaza, hauwezi kubadili namna ya kuongea. Usipobadili namna ya kuongea, huwezi kubadili namna ya kutenda. Usipobadili namna ya kutenda, huwezi kubadili namna ya matokeo. Usipobadili namna ya kutenda, huwezi kubadili namna ya kupokea. Kwa hiyo huwezi kuwaza utajiri na ukashindwa kuwa na bidii katika kazi zako. Kwa ni lazima tufanye vita kutokea ndani, kutokea kwenye akili, kwa sababu nisikilize, mafanikio tukio, mafanikio ni mchakato. Narudia tena, mafanikio yoyote ya kiroho, kihuduma, mafanikio ya kielimu, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kijamii, sio tukio, ni mchakato. Kwa hiyo hatufanikiwi kwa sababu tunaomba sana. Kuna wakati Mungu anasema nitainua watu kwa ajili ya maisha yako. Jamani, si ndio? Kwa hiyo maisha yanapotakiwa kuinuka, kuna wakati Mungu anakuletea mtu. Na unatakiwa kuelewa yule mtu yuko na fursa. Kuna fedha itakuwa kuja kwako, lakini itakuwa kuunganishwa na nini? Na fursa. Kuna mtu yuko na fursa. Haleluya. Nina kitu kigumu kidogo huwa ninaongea. Nikiongea alafu niende kwenye somo letu. Wakati wowote ukitaka kufanikiwa kwenye jambo lolote, wewe ni mtumishi unataka kufanikiwa kwenye huduma, wewe ni mfanyabiashara unataka kufanikiwa kibiashara, wewe ni mtu unayetaka kufanikiwa kiakili, mara zote ukitaka kufanikiwa kwenye maisha kwa jambo lolote, hakikisha unakuwa na rafiki aliyekuzidi kila kitu. Kwenye maisha nimekuwa nikiwaambia watu, punguza marafiki maskini. Kwa sababu rafiki maskini amekuwa maskini kwa sababu ana mawazo ya kimaskini na anaongea maneno ya kimaskini na anatenda matendo ya kimaskini. Watu wawili hawawezi kuenda njia moja. Anaposema kupatana ni hali ya kufanana. Kwa hiyo unapotaka kuinuka, tafuta mtu aliyekuzidi kwa kila kitu. Moja, kuzidi akili, sio elimu.
Tunao watu wengi ni wasomi ila ni wajinga, hawana akili. Mimi sizungumzii mifumo ya kitaaluma, kwa sababu taaluma ni maarifa ambayo unaingiziwa kwenye akili ili utengenezwe kuwa roboti wanalotaka. Mifumo ya elimu imewatengeneza watu kuwa wa namna fulani na wamepoteza hali yao. Na ndio maana ni rahisi kumuona mtu ambaye hakwenda shule akiwa bilionea. Ni ngumu kumkuta mtu mwenye PhD akiwa bilionea, kwa sababu wasomi wote walitengenezwa kuwa watumwa. Huu ndio ukweli mchungu. Wasomi wote wametengenezwa kuwa watumwa wa wenye maono. Na ndio maana umeajiriwa, unafanya kazi ya maono ya mtu, yale sio maono yako. Wewe unaendeleza, unamfanikisha mwenye vision. Na ndio maana wengi walioajiriwa hawanaga fursa ya pili ya uchumi nje ya ajira. Unajua kwa nini? Ni maroboti, wametengenezwa kuwa mazombi. Ndio watu ambao wanaongoza kwa kuwa na madeni na mikopo. Sasa sifundishi uchumi, ningeingia kwenye uchumi ndio ungeelewa. Na watu hawaelewi kibiblia mtu wa mshahara ni maskini. Biblia inasema mpe ujira wake kwa wakati, maana ni maskini, ameutumainia huo. Ukichelewesha sija kamnungunikia Mungu ikawa dhambi kwako. Ni Biblia inasema mtu wa mshahara ni maskini. Ndio maana ikifika tarehe 20 mnapitia tu kwenye visimu mle kwenye mifumo vya benki hawajaingiza, mnawalaumu kwa sababu watu wote wa ajira ni maskini. Mimi nazungumza Biblia, na Biblia imeweka utaratibu. Na kibiblia mshahara wa mwisho wa mwezi sio chakula. Huruhusiwi kuishi kwa mshahara. Mshahara wa mwisho wa mwezi ni mbegu. Sifundishi uchumi sasa. Mshahara sio chakula, mshahara ni mbegu inayotakiwa ukipokea upande ili utengeneze chanzo cha uchumi, kwa sababu uchumi sio mshahara, mshahara sio uchumi. Say. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, hakuna mwajiriwa anakuwaga bilionea. Halafu mwajiriwa huwezi kupanga maisha, kwa sababu maisha ya mwajiriwa yamepangwa na mwajiri. Viwango vya maisha yako vimekuwa limited na mshahara. Huwezi kupeleka mtoto shule nzuri zaidi ya kipato. Huwezi. Lakini kuna mtu anaanza kuuza nyanya leo, after 3 years unakuta mtoto wake anasoma shule za mabilioni. Kwa sababu nitakuwa nikuelewa, anayejiajiri anatajirika kutoka mawazo ya akili na kwenye bidii yake. Mwajiriwa hata ungeenda saa 10 kazini ukatoka saa 8 usiku, mshahara wako ni ule ule. Ndio maana Biblia inasema mwangalie mtu mwenye bidii kwenye kazi yake, sio ya kuajiriwa. Atakuwa na utajiri na kuheshimiwa, na ataketi na nani? Na wakuu. Mwajiriwa huwa hakai na wakuu, anakuwaga mtumwa wa wakuu. Niishia mpaka hapo, kuna kitu kimekuingia, si ndio? Haujaumbwa kuwa duni, haujaumbwa kuwa maskini. Badili mtazamo, badili namna ya kuwaza, fanya vita ya mawazo, ondoa marafiki maskini, punguza, punguza, na ikifika mahali waondoe kabisa. Na akiwepo maskini awepo kwa sababu unataka kumuinua. Anasema humuinua mnyonge kutoka chini, anampandisha juu, anamketisha na nani? Na wakuu. Halafu wakuu wanafanyaje? Wanammilikisha kiti. Anayemilikisha kiti cha ukuu sio Mungu, ni watu. Sasa ili wakupe kiti cha ukuu, atakutoa chini mavumbini, atakuketisha na wakuu ili wao washughulike kukukabidhi kiti. Jamani, si Biblia tunasoma? Au mimi nimeleta injili ya makete? Inawezekana hapa mnanishangaa kwamba ameanza kutuhubiria injili ya Wakinga. Mimi nasoma Biblia unayosoma. Ndio maana sasa mafanikio ya watu yako na waliofanikiwa. Njia za mafanikio ziko na waliofanikiwa. Mtu amefeli kimaisha kwa sababu alifeli kuona njia ya maisha. Kwa hiyo punguza waliofeli, anza kujipendekeza kwa waliofanikiwa. Tuna hekima moja tu duniani ya kusaidia kufanikiwa. Amua kuwa mjinga wa mtu mmoja mwenye akili ili uwe na akili mbele ya watu wengi. Narudia tena pointi hii bebe. Amua kuwa mjinga wa mtu mmoja mwenye akili ili ukisimama uonekane mwenye akili mbele za watu wengi. Jichagulie Maisha. Na ukifika kwake uwe mjinga wa huyo mtu. Amua kuwa mjinga wa mtu mmoja ili uwe na hekima mbele ya watu wengi. Ukikataa kuwa mjinga wa mtu mmoja, utaaibika mbele ya watu wengi. Si kuna mtu ananielewa? Chagua mtu mmoja aliyefanikiwa, nenda kafue viatu vyake, hata kama italazimu kumuosha miguu muoshe, hata kama italazimu kwenda nyumbani kwako kadeki deki, fanya kila unachoweza, halafu mfuatilie kwenye kila anachofanya na anachoongea. Hata itifaki ya kuvaa tumejifunza kwa wanaojua kuvaa, jinsi ya kula mezani. Biblia inasema utakapoketi na wakuu mezani, mwangalie aliye mbele yako. Ili andiko unalielewaje? Utakapoketi na wakuu mezani, mwangalie sana aliye mbele yako. Kwenye maisha, Pastor Blessing, kuna mtu huko mbele yako, na ukiwa mbele ya mtu anayejua, acha ujuaji. Usiwe mtu wa kuongea, usichangie mada, unamzuia kukufundisha. Nikiwa nazungumza jambo na ukaanza kushare kama nalijua, manake sina haja ya kulisema, si unajua? Ukikaa kimya, najua hujui, nitaendelea kusema ili kuimpati vitu ndani yako. Tuna watu vielele mzee. Shida watu wanashindwa kupata maarifa. Mna ujuaji. Mtu anayejua hafundishwi. Tunafundisha mtu asiyejua kitu. Acha kuwa mjuaji. Na ndio maana unatakiwa kujifunza kutengeneza tabia ya kuwa msikilizaji kuliko kwa kuwa msemaji. Nazungumza hivi, mimi nakaa mbele ya watu wakubwa sana. Wakubwa. Mimi napokelea maeneo mazito mpaka unakutana mpokezi, unamwambia Mungu, leo mimi Brown, yule mtu ambaye alikuwa hajui chai ni chakula cha kawaida, alikuwa anaona ni dawa. Unapandishwa kwenye hoteli za 5 stars. Bwana Yesu asifiwe. Mimi safari ya kwanza ya ndege nimepanda, amenipandisha huyu mzee. Si ndio mzee? Yaani mimi safari yangu ya kwanza naanza kujifunza kupanda ndege, nilipandishwa na huyu mzee. Sio unanielewa mtu? Wewe mwambie jirani yako acha ujuaji. Wanaume mko hapa? Wanaume mko hapa? Nisikizeni wanaume. Mke wako hajaje nyumbani kuzaa watoto. Mungu alimleta mke wako nyumbani kukusaidia. Usaidizi wa mke nyumbani sio kuzaa. Watoto ungeweza kuzaa kwa jirani. Nisikilize, sifundishi uzinzi. Ninakupa mtazamo, ubadili mtazamo. Hakuna mwanamke aliingia kwenye ndoa kwa ajili ya kwenda kuzaa. Mwanamke alipelekwa kwenye ndoa kwenda kumsaidia mwanaume. Wanaume wameumbwa mara nne zaidi, wanawake wameumbwa kuwa vizuri kwenye eneo la hisia na akili mara nne zaidi ya wanaume. Sasa bahati mbaya sana, wanaume wengi walio wanawake wenye akili wamewatumia wake zao kuzalisha watoto na wamebaki maskini. Akili ya mwanamke ni mradi wa familia. Yaani ningekuwa hapa nafundisha somo la akili hapa. Yaani mimi ningesema hapa nipasue akili tatu za mwanadamu. Wewe unamchukua mwanamke eti wewe unamwona mke wako special kudeki nyumba. Kaajiri mtu akudeki nyumba, mwanamke hajawahi kuja nyumbani kudeki nyumba. Anadeki nyumba kwa sababu umeiacha akili yake ishie kudeki. Biblia inasemaje? Sikiliza. Wakati Mungu alipomuumba Adam, watheolojia wanasema Adamu anaonekana alikaa Eden kama miaka 30 hivi. Sasa nisikilize. Adam alipokaa bustanini hakukuwa na dhambi yoyote, lakini hakukuwa na maendeleo yoyote. Yaani Adamu amekaa kipindi chote bustanini, hakukuwa na dhambi, lakini hakukuwa nani? Vilibaki vile vitu Mungu ameumba. Kazi kubwa ambayo Adamu anaonekana alifanya, kutaja majina ya wanyama. Ng'ombe, punda, ngamia, sungura, chawa, kiroboto, kunguni, mende. Siku mwanamke amekuja, ni dhambi iliingia, lakini na maendeleo yalianza. Apataye mke apata kitu chema. Amepata kibali. Kibali ni nini? Kibali ni ruhusa maalum inayokuruhusu kuingia mahali ambapo kabla ya hicho kibali ulikuwa huruhusiwi. Kibali ni ruhusa inayokuruhusu kumiliki vitu ambavyo kabla ya kibali huruhusiwi. Kuna vitu Tanzania unahitaji kibali maalum. Kuna maeneo Tanzania kuyaingia unahitaji kibali. Sasa mke ni kibali. Na ndio maana inasikitisha mwanaume unaoa mke na unakwama kimaisha. Maana yake ni nini? Hujajua matumizi ya kibali. Ni somo lingine. Mke haji nyumbani kwa ajili ya kukusaidia kupata usingizi.
Kwa sababu nililala usingizi bila Debora. Amekuja Debora, ana nini cha ziada? Alafu bahati mbaya sana, nini kilichoko kwa nyinyi wanawake? Na hili ni kongamano la mwanamke na mtoto, si ndio? Nisikizeni wanawake. Mwanamke alipelekwa mstari Mwanzo 2:18, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke hupelekwi kwenye ndoa kuwa mshindani. Tatizo lenu wanawake sasa, kwa nini wanaume hawawaamini kwenye uwezo wa akili? Badala ya kwenda kuwa wasaidizi kwenye nyumba zenu, mmekuwa washindani kwenye ndoa. Kila mwanamke mshindani. Hakuna mwanaume mwenye akili kama za kwangu anayeweza kuruhusu mwanamke awe na nguvu juu yake. Never. Mimi niko na miaka 26 kwenye ndoa. Nisikilize, Debora anatakiwa kuelewa kwenye nyumba kuna sauti moja tu. Mimi ndio sauti ya nyumba. Mimi nikisema hapana, baba yake hawezi kusema ndio. Yaani mimi nikisema hapana, askofu wangu mkuu hawezi kugeuza mke wangu. Kuna wakati tunalalamika ndoa ngumu, ni ujinga. Ni ujinga tu. Mungu anasema simruhusu mwanamke kumtawala nani? Mwanaume, si ndio? Kwa lazima uelewe namna ya kukaa nyumbani kwako. Hivi ndio vitu vinafanya maisha yanapinda, vitu haviendi kwenye familia. Na moja ya jambo gumu niwaambie nyinyi akina mama, gumu, mimi ni mwalimu wa ndoa, ni mwalimu wa familia, malezi na mahusiano. Mwanamke hata ungekuwa the multi billionaire, hata ungekuwa unamiliki bilioni, trilioni, hata ungekuwa unamiliki quadrillion, quintillion, septillion. Hizo hesabu hujawahi kuzijua. Wewe ni sehemu ambaye sikuenda shule, mimi darasa la 6. Darasa la 6 mwezi wa pili. Yaani nilipoingia darasa la 6 mwezi wa pili tarehe 5 nilitoroka shule. Ndio maana naitwa msomi wa darasa la 6 mwezi wa ngapi? Wa pili. Tulia, ngoja nikwambie. Mwanamke hata ana heshima kiasi gani, usipomilikiwa na mwanaume huna heshima. Mwanamke aliumbwa kumilikiwa. Ndio maana nikusaidie ulioko kwenye ndoa, kalinde ndoa kwa nguvu. Hata kama yule jamaa anakunywaga pombe mpaka anafunga suruali, kalinde. Wewe una heshima kuliko mwanamke mwenye hela na cheo ambaye hajamilikiwa. Wa baba, nenda katambue uwezo wa kiakili alionao mke wako, halafu tumia akili yake kuzalisha. Wanawake wana nguvu ya kuzalisha kwenye tumbo na kwenye mambo ya uchumi. Halafu ila wanahitaji kusimamiwa. Wanawake wote wanahitaji kusimamiwa. Na mfano mzuri, si mnao viongozi wenu wanawake kwenye nchi zenu kule Cuba, si mnaona? Ngoja nikwambie, mwanamke ameumbiwa uwezo mkubwa, lakini anahitaji kuwa na usimamizi. Kila mwanamke ulioko hapa, hata kama hutaki, huu ndio ukweli. Ndio maana Mungu alimtanguliza Adam kama kiongozi mkuu. Adam ni baba. Neno Aba kwa Kiebrania ni Abi, kwa Kigiriki ni Aba. Aba maana yake kiongozi. Aba maana Abi. Aba maana yake ni baba. Lakini Abi maana yake chief. Abi mkuu. Abi kiongozi. Abi mwanzilishi wa familia. Si unanielewa? Sasa kama mwanaume aliumbwa kuwa kiongozi, mwanaume anaongoza wanaume na wanawake. Anatawala wanaume na wanawake. Ila mwanamke madaraka yake imewekewa mipaka. Mwanaume atakutawala. Mume wako atafanyaje? Kwa hiyo mwanamke hata kama atawala kote, kuna eneo haruhusiwi. Hiyo tu inaonyesha mume wako yuko juu yako. Na hii ni kanuni ya kibiblia, huwezi kuipinga. Na ukielewa hii, utaelewa tunawezaje kushughulikia sasa asili ya kuzaliwa. Hivi vyote nilivyoviongea vinakuja kwenye somo langu la asili ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu vuta pumzi. Amua kutengeneza mianzo mipya kwenye mindset. Haleluya. Amua kutengeneza mianzo mipya kwenye nini? Kwenye akili. Fanya kila kitu kwa upya. Kufanikiwa inawezekana. Kwenda mbinguni inawezekana. Kuwa mtakatifu inawezekana. Na lani kabisa umaskini. Nisikilize mzee wangu. Tuna watoto. Wewe una mtoto ya kiume. Sisi wengine tuna watoto wa kike. Mimi nimezaa watoto wa kike watatu. Alafu vibinti vyangu virembo. Kwani uongo? Kwani we mwanaume si ndio uliona binti wa mwenzio kwamba mrembo ukamuoa? Kwa nini macho yako hayaonagi mwanao ni mrembo?
Macho yaliyomuona mama yao si ndio yanawaona wao? Unajua shida, tukiokoka, tukiwa watakatifu, tuna ujinga fulani hivi, yani tunakuwa kama kuna vitu hatuvielewi wakati tunavielewa. Kwa hiyo tunashindwa kutengeneza protection. Mimi na vibinti vimenyoka virembo na viko very bright. Ni kazi kubwa sana kuwalea watoto wa kike. Halafu kuna mjinga mmoja, kwa sababu ya umaskini nilionao baba yao, siwezi kuwapa watoto wangu fedha ya kuwasaidia. Kuna mjinga anaweza kumlala mtoto wangu kwa kumpa chips na mayai. Kwani uongo? Watoto wetu wanatiwa mimba kwa chips za shilingi 2000. Hii ni kwa sababu ya umaskini. Mbona mmetulia utafikiri mko mbinguni? Tuko Dodoma. Mama, ngoja nikwambie, tusidanganyane. Umasikini umefanya watoto wetu, kuna maisha wanapenda, kuna kitu wanapenda, ananunuliwa chips ya mayai wasio na baba yao na nyama ya kuku wa wiki 2-3, broiler na soda coca. Binti yako anaenda kuvuliwa nguo. Na laani umaskini. Unajua kuna saa huwa ufikiri, huwa uwazi. Sisi wenye vibinti kikitoka nyumbani kinavyoenda hivi, unaambia Mungu nilindie mwanangu. Lakini unatakiwa kuelewa kuna Mungu na kuna hela. Vitu viwili vitakuwa kulinda, fedha na Mungu. Mlinzi ni hekima na nini? Na fedha. Mpe mwanao hela. Mzee, mnanisikia? Huo unawapa watoto wako hela. Nyoa mama, mnanisikia? Mwe mnatoa hela. Ngoja kwa mshimwa, usiruhusu mtoto. Mimi natumia simu. Bwana asifiwe. Siona simu yangu hii? Ni simu milioni 2.5. Ninapotumia mimi simu, ninaponunua nyingine, hii wanampa festival Irene. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu anatumia simu ambayo mimi nilikuwa natumia. Alafu ya kwake inaenda kwa yule second. Alafu inaenda kwa yule third. Mimi sinunui simu mpya. Simu inayonunuliwa mpya ni ya kwangu na ya mama. Si unanielewa? Kwa sababu nikwambie, hata kama nikitamnunulia mtoto wangu simu, nitamnunulia simu ya milioni 2. Huoni kwake ni muujiza mkubwa. Simu yangu ya milioni 2 point something naitoa, nampa, tumia simu. Kwa nini? Namlinda. Namlinda. Nitamwacha kwenye mikono ya mlinzi wa kudumu, mume wake. Ndio nitasema asante Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, asili ya kuzaliwa kwako inatoka wapi? Hili swali Mungu aliwauliza Israeli. Nimeeleza mambo kadhaa. Tumeumbwa tukiwa na asili mbili. Asili ya kwanza ni asili ya Mungu mwenyewe. Tuliumbwa kuwa miungu. Hatukuumbwa kuwa wanadamu dhaifu. Kwa nataka uelewe, nimeeleza vitu vingi hapo kwenye sehemu ya kwanza, lakini uelewe kwamba wewe haukuumbwa kuwa mwanadamu wa asili. Uliumbwa kuwa Mungu mtu. Uliumbwa kuwaza kama Mungu, kuongea kama Mungu na kufanya kama Mungu. Haleluya. Jana nilikwambia sisi hatukuumbwa kuabudu Mungu. Ni juzi nilizungumza. Kwa nikwambie, ni lazima uelewe kwa nini tunaabudu. Tangu Adamu alipoumbwa mpaka anafukuzwa bustani ya Eden, aliwahi kufanya ibada? Hapana. Walikuwa na fellowship. Walikuwa na muda tu wanatembeleana, wanakutana. Haukutani mahali Adamu nakuta anasema nina